Ninachotaka niwaombe mimi ndugu zanguni Wanambogwe, tupendaneni, tushirikianeni, tuijenge nchi yetu. Chama chetu kiliachwa vizuri, asipatikane shetani tena akatuchonganisha. Mwaka ujao, Mheshimiwa Mwenyekiti, na kuomba uwe makini pamoja na kamati ya siasa pamoja na viongozi wa vijiji na watendaji, mpo hapa. Tunaenda kufanya mchuano wa kutengeneza serikali nyingine. Tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za vijiji, na niwaombe wanachama wa CCM na wale ambao sio wanachama, tushaurini. Kama kuna mwenyekiti huko mitaani haendani na sisi, si mnaniona mimi jinsi nilivyo? Si mnamuona na mwenyekiti? Kwani unaweza ukasema sura hii inaweza ikamuibia mtu kweli hata kwa kuangalia tu? Sura hii unaweza ukasema kwamba inaweza ikaingiliwa na tamaa, ile rushwa. Tunataka tutengeneze serikali yenye discipline. Tunataka wenye viti wanaosimama na majukumu ya wenyekiti. Tunataka watendaji wa serikali ambao watatuheshimu sisi wanasiasa. Kuna wengine huwa wanasema wanasiasa eti hawana akili, hao wanaongea tu, lakini sisi ni watendaji. Yaani mimi ukileta za kuleta ninakukula kichwa. Tunataka watendaji watakaoiwakilisha serikali ya CCM kwa nidhamu na heshima. Tunataka viongozi wa CCM ambao mimi nikija kumnadi kwenye kijiji fulani kusiwe na maswali. Kwa hiyo wenye viti wa kijiji, mimi naomba niwape salamu, kuepukana hata na usumbufu pamoja na kudharauliana. Wale mnaojijua mna tamaa, sio waaminifu, msichukue fomu mwaka 2024. Kwa sababu mimi nitatembea jimbo hili kitongoji kwa kijiji, na lazima kila mwenyekiti nimjue tabia zake nini. Mimi hapa sasa hivi nina serikali kangu kamekamilika, na wachunguzaga watu kuwajua huyu mtu ana design gani, ana nini. Naomba tuendeleeni kumwombea Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anafanya kazi nyingi sana kwenye nchi hii. Mheshimiwa Rais ni mwaminifu, ni mama mwenye huruma. Akikopa mkopo huwa anatuambia, anatushirikisha wabunge wake. Mheshimiwa Rais ukimpelekea shida, sijui niseme au niache tu. Nimepeleka shida mimi mara 4 baada ya kushindwana na wenzangu wabunge ambao walibahatika kuwa mawaziri. Nimeenda mara 4 kumueleza 1, 2, 3, tuna mradi wa barabara hapa. Niwape siri? Mnakubali niwape siri au niache? Wakati Magufuli hajafa nilikaa naye, ilikuwa tarehe 24 mwezi wa kwanza, akanieleza Mbogwe jinsi anavyotamani tuipambe, na mimi nikiwa mbunge wake kijana, akatupa rami kilomita 120 zinazofadhiliwa na Benki ya Dunia. Akathibitisha, akapitisha baadhi ya document. Kuna wahuni baada ya kufa wakataka kurekebisha yale maswala. Sasa na mimi kwa vile siri nilikuwa naijua, si lazima uende kwa mwenye nchi sasa. Na mjue mimi siwezi nikafanya siasa bila kujua mwenye chama.